Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu kiti.
Asante sana. Asante sana. Hebu kaa hapo. Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Amina sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji, mimi nimekuja, mimi naitwa Sintike, nimetokea Mlowo.
Na.
Kilichonileta hapa nimetaka kuja kujua kwamba kwa sababu katika kufuatilia kwangu mimi sijaokoka. Kilichofuatilia kwangu nimeona kama vile nyie kikosi kazi mnaweza kawa na majibu sahihi kuhusu wokovu ni kitu gani.
Ndio.
Kwa kilichonileta hapa ni kutaka kujua kwamba je, wokovu ni nini? Wokovu, mtu akisema ameokoka, wokovu ni kitu gani? Ndio.
Kwa jibu la haraka haraka, wokovu ni kupona au kuokoka ni kutoka kwenye namna nyingi zinazomuumiza mwanadamu au kutoka kwenye namna zote zinazomuumiza mwanadamu. Hiyo ndiyo tafsiri na maana kwa ufupi ya wokovu au kuokoka ni nini.
Nashukuru. Je, mtu akiokoka vinahusiana kabisa na mafuta na chumvi? Yaani kwamba mtu akiwa ameokoka kuna mahusiano ili wokovu kamilike au vina mahusiano na mafuta na chumvi?
Nadhani ulitaka uulize swali kwamba kuna haja ya kutembea na mafuta ukiokoka.
Ndio.
Ndio maana hiyo ilikuwa inamaanisha.
Ndio.
Mimi nikwambie tu kwamba hakuna haja ya kutembea na mafuta ukiokoka, kwa sababu ukiokoka unakuwa umeokoka kweli kweli. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 na ule mstari wa 32, maandiko matakatifu yanasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kweli itatuweka huru, itawaweka huru kutoka kwenye namna zote za utumwa. Kwa hiyo ukiokoka, ukianza kutembea na mafuta na maji ya upako, huo sio wokovu, bado uko kwenye utumwa.
Asante. Sasa mchungaji, mimi kilichonileta sana sana hapa kwako, huyu mimi ni mjomba wangu. Huyu mimi ni mjomba wangu.
Naam. Ndio.
Yeye ameokoka, ameokoka kwamba kuna kanisa huwa anasali, ameokoka. Sasa nimeshangaa kwamba akienda shule anakuwa na begi, na mabegi baadhi ya vitu vinakuwepo. Sasa mimi huwa napekua chumbani kwake kuangalia, nakuta kwenye begi kama hili anatembea na picha, anatembea na udongo, anatembea na mafuta, anatembea na chumvi. Sasa ndio nikawa nauliza kwamba hivi vitu vyenyewe hivi hapa. Anatembea na udongo huu hapa mchungaji. Anatembea na udongo.
Aisee.
Anatembea na mafuta ya.
Ndio.
Haya mafuta anatembea, haya mafuta. Haya anatembea nayo.
Mafuta ya upako.
Anatembea nayo. Alafu anatembea na picha hii hapa.
Picha hiyo ya nini?
Nimemuuliza hii picha ni ya kwangu hii. Ananiambia hivi, anataka ananiombea baraka. Hii anasema ananiombea baraka. Nimemuuliza humu kwenye begi humu kuna nguo yangu ya ndani anatembea nayo. Nimemuuliza ya nini, anasema nataka kuniombea uzao, kwamba kule kanisani waliambiwa kwamba kwenye hii nguo amwagiage maji na haya mafuta aniombee mimi uzao. Kuna huyu. Alafu kwenye huo mchanga huo anadai kwamba huo mchanga amekomboa kwenye nyumba tunayokaa. Kwamba huo udongo anachukua wanaweka humu wanaenda kukomboa ili sisi tubarikiwe. Ndio anavyosema. Alafu kuna chumvi hapa. Kuna chumvi hapa anatembea nao kwenye nani. Sasa hivi vitu mimi nilichokuja kuuliza kwamba zamani tumezoea hivi vitu kuvikuta kwa waganga.
Ndio.
Sasa inakuwaje kwa watu waliokoka wanakuwa navyo? Kwa sababu hivi vitu vilikuwa tunavikuta kwa waganga, ya mafuta, udongo, vilikuwa vinaonekana kwa waganga. Inakuwaje sasa kwa watu ambao wameokoka vina uhusiano gani na watu waliokoka? Ndio kitu ambacho kimesababisha mimi nije nitake kujua. Kwa sababu nikawaza kwamba huyu inawezekana akawa akataka kuniroga. Kwa sababu kukuta kwamba mtoto kwenye begi anakuwa na picha ya mjomba wake, anakuwa na nguo ndani ya mjomba wake. Kwa kweli hata wewe mchungaji, kwa kweli imenishtua sana.
Mimi nimeshakuelewa.
Ndio.
Nimeshakuelewa. Jibu la kwanza kabisa ambalo mimi nataka nikujibu ni kwamba yaani ukiona mtu bado yuko kwenye utumwa wa kutembea na hivyo vitu, hajaokoka. Huo sio wokovu. Wokovu ninaoujua mimi na wokovu ambao umenisaidia mimi sio huo. Wokovu kabisa kabisa ambao naujua mimi ni wokovu unaokuweka huru katika vitu vyote. Ukisoma katika Zaburi 103 mstari wa 3 anasema kwamba akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Kwa hiyo ukiokoka unasamehewa dhambi zako zote na unaponywa magonjwa yako yote. Kwa hiyo hauwi mtumwa wa maji ya upako, hauwi mtumwa wa chumvi, hauwi mtumwa wa mafuta ya upako wala chochote kama hivyo alivyotembea.
Huo ndo uganga, na hilo ndilo tatizo ambalo linaendelea katika makanisa sasa, na wokovu unatukanwa kwa sababu vile ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa waganga ambavyo ndio vinaendelea kule. Wanasema ukalete sijui kuku, ukalete mafuta, ukalete maji kwa waganga, ndivyo vilivyokuja kanisani. Kwa hao ndio wamekuja kuharibu wokovu. Wokovu haupo hivyo. Wokovu kama nilivyokusomea andiko la kwanza, nasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kuijua kweli hatuijui kwenye mafuta ya upako kijana, tunaijua kweli kupitia maandiko matakatifu haya. Mimi haya ndio yaliyonisaidia na nimewasaidia vijana. Vijana wangu wote hapa wamepona, wametoka kwenye namna nyingi zenye mateso, zenye kuumiza, kwenye magonjwa, bila kuwawekea mikono, bila kuwapa maji ya upako, bila kuwapa mafuta ya upako, wamepona kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya kukaa sana kusikiliza haya na kufukunyua ili tuweze kujua hii Biblia ina ukweli gani.
Kwa hiyo mchungaji, huu ni uongo.
Huo ni uongo.
Kwa hiyo wewe
Sasa sikiliza.
huyu huwa anampa sadaka, huwa anampa sadaka, sadaka zangu nenda kurudisha.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, naomba basi mwachie.
Huyu kila siku anapoenda kanisani huwa anampa sadaka.
Mwachie kwanza. Mwachie kwanza, naomba ukae hapo kwa sababu humu ni ofisini. Ofisini kama mimi mchungaji, nisikilize sasa.
Huwa anampa sadaka huyu.
Kama mchungaji siwezi nikapenda kuanza kuangalia ugomvi, mnaanza kugombana. Hii ni ofisi. Oh, wewe si umekuja nikusaidie?
Ndio.
Si ujaja humu ili kuja kuleta ugomvi. Mimi nataka nikusaidie tu. Nataka nikusaidie pamoja na huyo kijana. Kijana, nisikilize vizuri. Wewe unaabudu wapi?
Naabudu kule kwa mchungaji Yohana.
Kwa mchungaji Ilanga.
Ndio.
Sasa ngoja nikwambie, wokovu sio huo. Wokovu kabisa kabisa, wokovu ni kupona. Nenda kamwambie yule mchungaji yule, kama ameshindwa kukuambia kweli, kama ameshindwa kukuambia kweli, ni bora uache kusali au umwambie tu mimi naacha kusali.
Ndio.
Mtakuja mkosane na ndugu zako. Huyu ndugu,
Mchungaji mimi naondoka. Utarudisha sadaka zangu. Sadaka zangu nazokupaga kila siku utarudisha. Mimi nampaga kila siku sadaka, nampa sadaka kila siku, nampa sadaka, nampa sadaka. Anakuja kuleta kurudi nyumbani na mafuta. Anakuwa na chumvi. Utarudisha sadaka zangu. Mimi mchungaji naenda, nashukuru.
lakini sio na jaziba hiyo.
Utarudisha.
Inatakiwa, unajua hata wewe hasira ulizonazo ni kwa sababu hujaokoka. Inatakiwa uokoke, unaweza kumsaidia vizuri huyu mjomba.
Urudishe kwanza sadaka. Nashukuru mchungaji.
Achana kabisa na maji ya upako, mafuta ya upako. Wokovu sio huo, huo ni uganga. Utakapokuja kutokea, utakuja kutokea kwenye uganga kabisa huu. Unakokwenda kutokea, mwisho wako ni kwenda kutokea kwenye uganga. Kwa ni bora uachane nayo mafuta ya upako. Wokovu kabisa ni mtu kwanza kukuambia matatizo na mateso yako na kukuambia kinachokufanya wewe mpaka unapitia hayo ni dhambi. Ndio maana nimemsomea hata ndugu yako ameondoka kwa hasira hapa. Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Kwa kumbe mlango mkubwa wa mateso na mahangaiko yote hayo ambao unahangaika kwa manabii au matapeli, wanakupa maji ya upako, wanakupa chumvi ya upako. Mlango mkubwa wewe ulioufungua ni kwenye dhambi. Ukiacha dhambi kabisa kabisa, nataka nikwambie hautakuja kuhangaika na mafuta hayo ya upako wala maji ya upako. Kinachokusumbua mpaka unahangaika hivyo, hautaki kuacha dhambi. Kwa nakuonya kuanzia leo uache dhambi.
Ndio.
Amina.
Amen.
Mungu akusaidie sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Amen, amen.